Halali nimekuoa, mekuweka nafusini, na mbali nawe nikiwa hujipata majozini. Halali.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi alladhi manna alaina bi ni'mati lislam wa aujaba alaina taalluma ma nahtajuhu min alahkam, wassalatu wassalamu ala sayyidi alanam wa ala alihi wa sahbihi albararati alkiram, wa ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wapendwa watazamaji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni katika kipindi chetu kinachozungumzia mambo ya ndoa. Kipindi tumekipa anwani ya utamu wa ndoa, na tuko katika kipengele ambacho kinasema yani jinsi ya kuishi na wakwe zako. Katika kipindi kilichopita tumezungumzia kwamba ilami anna alkhilafati bainaka wa baina ahli zawjik, ilami anna alkhilafati bainaki wa baina ahli zawjik tadhallu aliqatan bidhihni zawjik mahma badhulat ba'da dhalika min jahdi litasfiyati lumur. Yani inatakiwa uelewe kwamba kunapotokea ugomvi kati yako wewe na kati ya mume wako, kati yako wewe na kati ya wakwe zako, elewa kwamba ule ugomvi vyovyote utakavyokuwa, hata uwe ni mdogo kiasi gani, hata uje ujishafishe kwamba yameisha jamani, nisameheni, lakini utakuwa bado mume wako ameweka katika akili yake. Kwa hiyo kinachotakiwa dada yangu kufanya ni nini? Uwe makini sana na haya mambo. Na wakati anapohisi mume wako biannaki lasti ala wiami ma ahli walau lifatratin qasira, mume wako atakapohisi kwamba wewe hauko sambamba na wazazi wake, mume wako amehisi kwamba huyu mtoto huyu haelewani na wazazi wangu, haendani na wazazi wangu, amekuwa ni mtu wa kugombana gombana tu na wazazi wangu. Mume wako akishaelewa hivyo, basi atakuwa anaitakidi kwamba yani kujishafisha kokote kule utakakojishafisha kwa wakwe zako wewe, la asasa lahu min alwaqi, hakuna msingi wowote, yani hakuna msingi wowote utakaoshafisha jambo hilo. Hilo jambo ni kwamba ugomvi bado utakuwepo tu, utaendelea. Cha msingi, chunga sana kugombana na wakwe zako. Na vile vile, walidha min alafdali adamu huduthi ayi khilafin hatta walau kana basitan, yani kilicho bora ni kujitahidi vyovyote utakavyoweza kusizuke ugomvi wowote kati yako wewe na wakwe zako, hata kama ni mdogo, lakini usifanye namna hiyo. Jitahidi sana kadiri ya uwezo wako kuwa kama vile zuzu, lakini si zuzu kama tulivyosema hapo nyuma. Na vile vile ilami, jua kwamba mujamala wako wa kikweli kweli, kule kujikomba kwa wakwe zako, kuwafanyia mazuri wakwe zako kule kwa kikweli kweli, sio kwa kuact kwa sababu ataka mapenzi yao, kule kwamba unafanya kwamba wewe unastahiki kufanya hivyo, wewe unastahiki kuwapenda wakwe zako, kuwafanyia mambo mazuri. Yamalu amala sihri fi alaqatiki ma zawjiki, muamala huu mzuri, mujamala huu mzuri unachukua nafasi kama ya uchawi, ni kama vile wawaroga. Unaona bwana, Ni kama vile wakwe zako wafanyaje? Wawaroga. Achana na watu ambao wanakwenda kwa waganga kwenda kuroga huko, wakenda wakasomewa matalasimu ya ajabu ajabu, Tatlihi tatlihi, batihi, takriri takriri. Hakuna. Wewe haya mambo yako mazuri haya unawafanya, mujamala wako wa kikweli kweli huu ni uchawi tosha huu. Kwa hiyo utakuwa kama wawaroga wakwe zako kwa kuwafanyia hivyo. Bal yajibu an tahuthihi ala litisali bihi, ni wajibu wako umuhimize mume wako awasiliane na wazazi wake min hini liakhar, mara kwa mara. Yani unakuwa unamuhimiza mume wako kwamba mume wangu, fanya mawasiliano na nani, na wazazi wako. Leo ni wanawake wangapi ambao wanakaa kimya, mume wake ana miezi, ana miaka, hata mawasiliano na wazazi wake hana, na mke ndivyo anavyotaka mwenyewe, asema kwamba nimemkamata, hafurukuti hapa, wewe unkula huna hasara juu. Sifanye namna hiyo. Kwa hiyo muhimize mumeo awasalimie wazazi wake mara kwa mara. Alafu vile vile na kuulizia, umuhimize mumeo aulizie nini nyumbani kule, kama kuna mgonjwa aulizie hali zao, ende akawazuru ikiwezekana. Na wewe pia ufanye hivyo, uulizie kule nyumbani kwa wakwe zako, kama labda wakaa kijijini Takaungu huko, wakwe zako wakaa wapi? Wakaa Takaungu, au wakaa kwa Wazaramu kule, si kwaitwa Kimanzichana, watani zetu hawa Wazaramu. Sasa wewe piga simu uulizie kama kuna mgonjwa, uulizie hali zao zinaendeleaje. Japokuwa hata ni kwa simu fanya hivyo. Kama utashindwa kwenda, basi hata kwa simu fanya hivyo. Wa maarifatu lahdathi allati taqa'u fi amakinihim au fi mahitihim au fi muhitihim, na kujua mambo ambayo yanatokea zile sehemu ambazo wapo wakwe zako, yatakiwa ujue hivyo. Kama watatokewa na jambo la furaha, labda kuna jambo la furaha ambalo linahitajia watu wapongezane, basi wewe tataqaddamina bitahnia, unatanguliza zile tahnia, yani kuwapongeza, jamani, jambo hili mlilofanya bwana, jambo zuri, hongereni sana kwa kufanya hivyo. So umetulia kimya kama vile mtu ataka kusomea ruka, wewe huna cha salamu wala huna kalamu. Hapana. Na kama kutatokea labda mambo yale yatakuwa ni mambo ambayo ni mulimati, haya mambo ambayo ya kuhuzunisha, labda mambo ya misiba, basi pia uwape pole. Wape pole, poleni baba, hiyo ndio kazi ya Mungu, sijui nini. Yani wanahisi kwamba huyu ni mtoto wetu haswa, sio waone kwamba nyumbani pameingia mtu tena katika ukoo mharibifu, hana kheri yoyote huyu, huyu atakuja kumharibu mtoto wetu. Usifanye namna hiyo. Hata yashuru biannaki fardun asil min ailatihim, mpaka wahisi na wakubali roho zao kwamba huyu ni mwenetu, kwamba huyu kweli ni mtoto wetu, katika familia hii tumepata mtoto. Naam. Kwa hiyo lazima ujitahidi ufanye mambo kama hayo. Hayo ni mambo muhimu sana. Wahisi kwamba sisi tumepata mwana na wanaona raha, mpaka wanaweza akamwambia mtoto wao, akamuita akamweka chini, akamwambia sikiliza wewe mtoto, ukitaka kutuudhi sisi umvuruge huyu mwana wa watu, tutakosana. Wewe ukishafikia hapo basi tena umeula. Lakini sasa huyu mama mkwe wewe ndo adui yako. Sasa hapa wewe ndo afanyaje? Watengeneza waharibu. Alafu vile vile nasaha nyingine ambayo unatakiwa uichukue na ufanyie kazi, wewe binti ambaye ndo karibuni labda utaolewa, bibi harusi mtarajiwa, hata wewe pia ambaye ushakuwa ni mzoefu, umekubua hapo nyumbani lakini hujielewi, basi leo jielewe na kuzindua, ndo ujumbe ushakufikia huu. Fanya nini? Adhhiri lizaujiki, muonyeshe mkwe nani, mume wako kwamba mahusiano yako na yeye yameshikamana na mahusiano yako wewe na familia yake. Yaani mahusiano yako wewe na mumewe imekuwa ni sababu ya wewe kushikamana na familia yake na wazazi wake. Nielewe vizuri. Muonyeshe mumeo wazi wazi kabisa kwa vitendo na kwa maneno, aelewe mume wako kwamba mahusiano yako wewe au huko kumwoa kwako kumekuwa ni sababu ya yeye kushikamana pia na familia yako wewe. Haya ni mambo yatakiwa uyafahamu wewe dada au binti mtarajiwa au mama kwa ujumla. Lazima uyafahamu haya, na ili aelewe hivyo kwamba wewe ni kweli kwamba umeshikamana na wazazi wake ambao ni wakwe zako, basi unataja mazuri yao, unataja mazuri yao na unakaa nao vizuri, Unakaa nao vizuri, unataja mazuri yao, na vile vile wahtimamuka bikulli shuunihim, na vile vile kujali mambo yao yote, unayajali, unayashughulikia mambo yao yote, na kuwalinda pia, na kuwalinda wale wakwe zako ikihitajia hivyo, uwatetee kwenye mambo mengine na kuwatetea wakwe zako, yani kiasi kwamba wajue huyu tunaye hapo, usicheze nao mbali. Mpendwa mtazamaji wa Africa TV, dadangu, hizi ni nasaha. Ndio maana waniona nazungumza kwa upole. Kwa sababu gani? Na kubembeleza dadangu na kubembeleza binti yangu, uyachukue haya. Ndio maana sitaki kukukemea. Mwalimu mzuri hafanyi hivyo. Kwa hiyo jengine linalotakiwa ulifanya uwe nalo, elewa kwamba lakin kullu dhalika duna mubalagha, yote hayo utakayoyafanya usiyafanya ni sana mpaka watu wasema vikizidi ni mno, umezidi mno. Vile vile tu kati na kati, usizidi sana kufanya hivyo, wala usiwe na yani ukatoa gharama nyingi kwa ajili ya kuwafanyia wakwe zako. Wewe fanya mambo kati na kati, hata la yadhunnu annaki tudhihirina ghaira ma tubtinin, ili wasije wakaona kwamba wewe unadhihirisha yale mambo ambayo yani unayoadhihirisha wala sio yale ulioyaweka ndani ya nini, ndani ya moyo wako. Hebu tupate mapumziko mafupi, inshallah tukirudi tutaendelea na hii sehemu tuichangue vizuri na mengineyo.
Halali nimekuoa, mekuweka nafusini,